Ni wachezaji chini ya umri wa miaka 8 hapa.
Miaka 8 kwenda chini, ama ikienda sana miaka 9, 9, 8, 7 hapa.
Miaka 8 kwenda miaka 9. Labda kuna mashindano yote ambayo wameweza kushiriki na wamefanya vipi katika mashindano?
Kuna wachezaji ambao kwa tournament ya Mundialito kama huyu yule aliko mwisho kule. Kunao ambao walishiriki katika tournament ya Mundialito kule Portugal. Hawakufanya vizuri sana, maanake ndio ilikuwa ndio mwanzo, ndio tournament ya kwanza wao kuweza kushiriki, ndio sisi pia tulikuwa tunaanza. Kwa hivyo ni jambo ambalo tulielewa kwamba kwa huu umri hatuweki shinikizo kwa matokeo sana. Shinikizo ni unajifunza nini, tunakuwekea tabia gani, habits gani nzuri ambazo zitakusaidia kufika kwa the next level. Ushaona? So kwa maoni yetu nafikiri kwamba walifanya kazi nzuri, walipata fursa ya kujumuika na wenzao, wakainteract vizuri, wakaona competition iko vipi, exposure nzuri sana. Waliporudi wakakuwa ni wachezaji tofauti sana. Unajua mtu alikuwa na struggle na touch ya kwanza ya pili, lakini akifika hapa asharudi nyumbani touch yake ya kwanza ya pili. Unaona? Kuna mchezaji ambaye alikuwa hakai makini uwanjani, lakini baada ya kwenda kule akaona ile nidhamu, anaporudi kocha akizungumza anasikia, anauliza swali, kama haelewi anauliza, akiwa anapata jambo geni anakuja na kuzungumzia. Yani iliwabadilisha sana wachezaji, na ndilo jambo ambalo ningependa sana timu nyingi huku nyumbani ziweze kujipatia fursa kama zile.
Na kwa ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji wazuri, lazima tukuwe na mashirika kama haya ambayo yanajaribu kukuza talanta za vijana wakiwa na umri mdogo, maanake kuna kuona watoto under 4 wanakuja under 8, alafu anaenda maybe under 12, hivyo hivyo.
Under 8, yes. Yes.
Yani pia nadhani kwamba itakuwa ni jambo zuri kama tungekuwa na academy ya kitaifa ambayo labda inajaribu kukuza talanta, maana inaangalia wachezaji wazuri kutoka sehemu mbalimbali na kuweza kuwaleta pamoja.
Yes. Ndio.
Nadhani ingekuwa ni jambo la heri sana.
Ni jambo la heri na nafikiri kwamba ni jambo la wasia iwapo patakuwa na akademi kama ile. Na sisi kama taifa ukisema kwamba bado sisi ni wachanga kisoka. Ushaona tumekuwa miaka mingi tukicheza lakini hatujafika zile anga ambazo wenzetu kama Nigeria, South Africa, Egypt, Morocco wamefika. Ushaona? Kwa hivyo inaweza kosa kwa kitaifa, lakini kwa kila jimbo tuseme, kwa kila county pana center of excellence. Ushaona? Kwa hivyo kwa academy kama hii unaambie unataka wachezaji the best kwa under 12, the best kwa under 14, hata ikiwa ni mmoja. Kisha uende kwengine, uende Ziwani, uende South B, uende Dandora, uende Kawangware, uende Satellite Riruta, uende Ngong Road, uchukue the best tuweke pale kwa Olympic Youth Center kama zamani, ama Center of Excellence ya Nairobi. Ushaona? Nafikiri kwamba itakuwa ni jambo zuri, maana hatutakuwa na shida ya kusema kwamba tunapotafuta under 17 ya kwenda kucheza Olympic qualifier na kupigia simu, Sepe, una mchezaji mzuri hapo unirushie. Ni kwenda pale kwa Youth Center tu pale. Tunasema kwamba tuna under 13, tuna under 9, under 13, under 15, under 17, Center of Excellence, the best players wako pale. Kwa hivyo national team yetu pale pale. Ushaona? Wachezaji wana nyumbani kwao ambao ni vilabu, wana vilabu vyao ndio, lakini wana mahali ambapo tunasema kwamba hapa ndipo tunakuza the best ya nchi kuweza kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kitaifa.
Labda mchezaji shatoka hapa sasa anaelekea wapi?
Kutoka hapa chini ya miaka 8 ama miaka 9 tunasonga pale.
Kabla hajasonga, labda nipate tu maoni kidogo ya
Naam. Safi, safi, safi kutoka kwa kocha.
karibu sana, jaribu kuwapa mafunzo makali kutokana na vijana hawa wa timu ama shirika hili, na labda kocha kidogo tu, labda kama unaweza nipa muda wako kidogo.
Move, play on, play on, let's go. Play. Get to me and back. Play on, play on, touch, touch, touch. Lots of touches on the ball. If you're dribbling, lots of touches on the ball. Pop, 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 in, out. Use your laces, use the out step.
Move on your left. Slowly, slowly. Come back. Go to the right. Slowly, slowly. Sasa hapa najaribu kwa accuracy na control kwa sababu pia ndio shida wako nayo mingi. Na hiyo huwezi fanya mara moja mara mbili. Lazima ichukue muda mrefu. Na tena kitu mzuri lazima pia mimi nifanye nao ndio wapate nguvu. Sasa ile kitu mimi nafanya ndio wanajaribu pia wanafanya nini? Wanafuata pia.
Labda timu hii ama hii kikosi cha under 10 ama under 8 ambayo unashughulika nao, umekuwa nao kwa muda upi na hadi kufikia sasa unajivunia nini kwa nao?
Okay, sasa mimi nilianza hapa September. Tarehe kama 23, 24 hapo ndio nilianza nao. Sasa tuseme kama miezi kama 4 sasa niko nao. Pole pole sasa ndio, lakini kidogo kuna siku tulicheza game nao nisha kwa na timu zimekuja tukacheza nao mara kama mbili. Mara kama nilikuwa kidogo kuna improvement kubwa.
Sio wabaya kwa sababu timu ile ilitushinda hapa ni moja, lakini mingi wamekuwa wanajaribu kunipatia ka win, ikishindikana draw wananifurahisha, kuna ka improvement. Lakini vile tu pengine utapata pengine leo huyu hajakuja kwanza siku za shule hizi. Unapata pengine mwingine leo huyu alikuja hii weekend, ile weekend nyingine huyu hajakuja. Sasa huwezi panga tu kwa timu iko inaeleweka. Lakini kama shule zimefunga ilikuwa ni sawa.
Labda nahodha Mohamed Samabura akizuru hapa tena, labda nitapata kocha akijivunia mambo kama yapi ya wachezaji wake.
Kama nani samahani kidogo tena.
Nasema labda wakati mwingine nikiweza kuzuru shirika hili la soka, labda kama baada ya kama miezi miwili mitatu hivi, labda nitakuwa napata unajivunia mambo kama yapi ama improvements zipi ambazo nitakuwa na kuja nazipata kwamba umeweza kuzifanya.
Baada ya muda kama gani? Zitakuwa mingi, kitu kama control ni muhimu. Muhimu sana sana mtoto mchezaji akiwa hata na control tu kabisa, hiyo ndio kitu mimi nafurahia. Passing mingi nitakuwa nisha improve hapo. Na kidogo okay, unajua pia wewe unajua sina mwalimu hakuna tofauti. Si mwalimu wa kiwanja pia mwalimu wa class pia wana shida. Mtoto hawezi kuja tu leo na kesho yake ama kesho kutwa kwa amejua 2 plus 2 ni 4 ama 2 times 2 ati ni 4, hapa ni ngumu kidogo. Lakini sasa najua kutakuwa kuna ka step na kwa nisha make, nataka watakuwa improve kwa passing, communication pia kidogo, na pia kidogo na hiyo movement ya ball ile, kwa kama ku dribble nini. Juggle pia ni matatizo kidogo, lakini pia nitakuwa kidogo nang'ang'ana.
Na labda tukimalizia, unaona ni kwamba ni kitu kipi ambacho kinafaa kufanywa kwa taifa letu la Kenya ili kuhakikisha kwamba vijana wadogo talanta zao zinaanza kutambuliwa wakiwa na umri mdogo kama hapa, shirika hili ambalo unashughulika nalo, jinsi ambavyo mnafanya, nini ifanyike?
Okay, sasa mimi kitu ningeomba sana sana, kama hata hapa tunajaribu sana, lakini sasa uzuri wazazi wa hapa, wazazi wetu si wabaya sana. Wazazi pia nao wanajaribu pia kutupatia nguvu. Lakini kitu kidogo pia tunaomba tu sana kwa mashirika wajitokeze, kwa sababu ile kitu tunaangalia so far bado ni sponsorship ndio tunaomba. Sponsorship hatujapata vizuri, lakini baada ya sponsorship na nini, talent iko kabisa sasa hapa Kenya kote, si hapa peke yake, talent iko. Sema kweli.
Naam, shukran sana, natumai itakuwa ni jambo la heri ili niweze kuachilia uendelee na mazoezi, uweze kuwapa vijana mazoezi ya hali ya juu. Najua kwamba wewe umekuwa mchezaji. Labda niambie timu gani umeweza kuchezea?
Mimi nimechezea hapa, nimechezea timu ya World Hope ikiwa hii inaitwa City Stars iko World Hope. Nimechezea utalii kitambo pia kidogo, nikakuja nikaenda Uganda nikacheza Premier League ya Uganda. Timu yangu ya mwisho ilikuwa Express FC.
Express. Najua baadhi ya timu ambazo umeweza kupata nayo ni KCCA.
Mingi hata Uganda mimi najulikana sana. Si hati kujisifu, najulikana sana Uganda.
Na shukrani sana kwa muda wako. Na bila shaka ni kocha na pia mchezaji ambaye ameweza kuchezea timu mbalimbali. World Hope, yani City Stars, ni timu ambayo imeweza kushiriki katika ligi kuu humu nchini na vile vile ameweza kucheza katika ligi kuu nchini Uganda.
Kwa Uganda.
Timu gani?
Express ndio timu yangu ya mwisho.
Naam, Express. Na sasa hivi unajihusisha na masuala yapi?
Sasa nashughulika sana na academy ya sasa, nimesema acha nitulize akili hiyo nayo kiasi.
Naam, bila shaka ndo hali ilivyo hapa katika uwanja huu wa Goan Gymkhana. Itabidi nimtafute Sepe hapa. Wana gari tunaenda wapi?
Tukitoka hapa tunaingia sasa kwa U12, U11. Ingia upande huu mwingine ambao ukiangalia kiufundi kidogo wanawazidi wale wengine kwa sababu ya umri na pia ni kwa sababu ya muda mrefu wa mazoezi. Unaona mitaani sasa wanaanza kupata structure nzuri, kuna goli pale kidogo tunaweza tukasema kuna beki mmoja, kuna kiungo kule pembeni wawili na kuna striker, wachezaji wanne dhidi ya wanne. Angalau kuna ile shape inaanza kujitokeza na discipline kwamba mnapopoteza mpira mnarudi mnazuia hapa. Lakini tunasisitiza bado ufundi, technique tunasisitiza sana. Piga mpira kwa njia ambayo inastahili. Pokea mpira kwa njia ambayo inastahili. Mwili wako iweke katika njia ambayo inastahili. Moja wapo changamoto ambazo nafikiri kwamba pia mkufunzi hakutajia, pia mimi nilisahau kutajia pale, ni kwamba unapata kwamba tunaleta wakufunzi kutoka mahali tofauti wamehitimu, lakini kwa sababu ya fedha ambazo zinalipwa wakati mwingine na bila ambazo tuko nazo pengine kulipa uwanja, kununua mipira na mambo kama hayo, unapata kwamba hatujapata za kutosha za kuweza kuwapa motisha wakufunzi wetu. Tukasema kwamba tunaweka kwa mishahara, mwisho wa mwezi ni kazi kama yako. Unapotoka nyumbani na suti, ndio vile vile kocha anatoka na track suit yake na viatu vya soka, anaingia uwanjani akijua wazi kwamba hapa atalipa bili yake, hapa ataweka mkate mezani, ushaona, ataleta, atanunua kijana wake atakula hata chapati ama atakula nyama, sio siku ya Krismasi peke yake bana, au siku ya Eid peke yake kula pilau au vipi?
Sio Christmas peke yake ama siku ya Eid. Ndo nakula pilau biriani.
Basi ndio mojawapo changamoto kubwa kwamba hatujaweza kupata ufadhili mzuri ama usaidizi mzuri ambao utatufanya tuweze kuweka makocha wetu kwa mishahara. Lakini ni jambo ambalo tunaangalia, ni jambo ambalo tunalifikiria sana, Kazi. Tunatumai kwamba siku za usoni tutakuwa na njia ya kuwapa motisha wakufunzi wetu zaidi ya motisha ambayo tunawapa kufikia sasa. Kwa hivyo kutoka pale vijana miaka 9 kurudi chini, tunafika hapa kwa vijana miaka 12, 11 kuendelea kwenda chini. Kwa hivyo ni miaka 10, 11, 12 wako hapa. Ule mchezaji mdogo ambaye ako pengine miaka 8 ambaye anaonyesha ubora, anaonyesha ufundi mzuri, anaelewa haraka, tunamrusha hapa na wenzake. Unasema unamtupa kwa deep sea, wanasema you swim or you drown.
Very true.
Kwa hivyo tunamleta hapa, anajiunga na wenzake. Ndio maanake hata sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunafanya vile. Tulikuwa na coach mmoja alikuwa anaitwa Dick. Tukiwa wadogo miaka 12.
Lakini kumcheza Maisa.
Maisa sana sana sana. Kwa hivyo kwa miaka 12 lakini unaonekana kidogo mzuri kidogo kuliko wenzako. Wakati wa mazoezi Dick anakuweka kwa vijana miaka 14 akina Akwana sasa. Pambana na akina Akwana. Lakini siku ya ligi Ezekiel Akwana.
Wakina Ezekiel Akwana.
Kwa hivyo siku ya ligi utacheza na vijana miaka 12, lakini siku ya mazoezi unafanya na wale wakubwa kidogo. Unaona? Inakuboresha, inakufanya unakuwa sugu, unakomaa haraka, unakomaa haraka. Kwa hivyo baada ya pale wanakuja hapa, tunasisitiza pia tekniki hiyo, lakini pia communication kidogo na pia insight, tunaangalia nafasi gani nzuri ya kupiga pasi, maamuzi gani unafanya ukiwa uwanjani. Ushaona, ukiwa katika hii nafasi, nafasi nzuri ya kupiga goli ama ya kumwandalia mwenzako. Ushaona mambo kama hayo sasa tunaanza kuyaingiza pale, yalikuwa hayapo ama ni machache, hapa sasa tunaanza kusisitiza zaidi. Unaona, kwa hivyo technique tunaifanyia sana na insight ile kuangalia good decision making ukiwa uwanjani. Unaona, kuna wakati mwingine uta make run, utakimbia sio ili upatiwe mpira, lakini ili kumvuta tu mpinzani mwenzako aweze kupatiwa mpira. Decisions kama hizo tunawasaidia ku make mali. Sasa katika hii age na mkufunzi wetu Eugene Masibai.
Okay. Na tukitoka hapa
Baada ya hapa sasa ndio vijana wetu ambao wamekomaa, tumekuwa nao tangia mwaka 2013. Hawa usiamini usiamini, walipokuja miaka 5 iliyopita walikuwa kama wale. Ushaona?
wanatoka kule wakaenda kule wakaenda huko wakafika hapa.
Wametoka kule wakapiga hii wakapiga hii, wamefika hapa sasa. Na unapoangalia sasa hapa, unaangalia kama ni touch yao ni touch matata. Hapa pakiwa na national under 15, national under 13, manake hapa ni 15, 14, 13, 12. Unaona kama kuna national under 13 hapa utatoa wachezaji. Kama kuna under 15 national hapa utatoa wachezaji. Kama kuna under 11 national hapa utatoa wachezaji. Manake wamepita stage zote hizi, wameingia kwa competitions kadhaa. Kuna wale ambao sasa wameweza kushiriki kwa ligi, jana Rooney mzuri sana huyu, wameweza kushiriki kwa ligi ya KFF ya FKF ya under 13 msimu iliyoanza mwaka uliopita, bado matata matata matata.
FKF. Aha. Naona touch zao za TV. Eh?
Hawa wamepitia hapa sasa, wamekuwa hapa miaka 4, ushaona. Kwa hivyo hawa ndio kwanza wengi hapa ndio wale tunataka kwenda nao kule Portugal waweze kutuwakilisha kama nchi, waweze kutuletea raha, manake tuna uhakika hawa pale tunapokwenda bana, matokeo hayatakuwa mabaya sana. Ushaona, na ukiwapatia wachezaji, angalia, uwapatie miaka mingine miwili wanaingia miaka 15, 16. Hapa nakwambia mzee, pata kuwa na kazi katika ligi zetu hapa nyumbani, pata kuwa na kazi.
Ambapo kwa panashikika hapo.
Wamecheza kwa ligi za FKF, haijakwisha ile ligi. Kulikuwa na ilisita kidogo kwa sababu ya mambo moja mbili, lakini bado tunashiriki ndani yake. Wamecheza mechi karibu 6, wamekuwa wakifanya vizuri. Kuna mechi moja wamepoteza, lakini mechi nyingine zote wamepata ushindi. Tumeenda kwa Wangware tumecheza, tumeenda Riruta watu wamecheza. Kuna mechi ambazo tumeandaliwa Dagoretti, ligi ndogo, angalau tuweze kucheza na kushiriki na kuwapatia nafasi hawa nao. Sasa tuna, kwa sababu ya ubora ambao tunaamini wako nao, sasa tunaanza kuweka pressure kidogo, naambia kwamba kidogo matokeo ni muhimu. Ushaona? Ukiingia uwanjani sasa sio kucheza kufurahia tu, tunataka sasa ushindani sasa.
Ile competition sasa.
Tukipoteza sasa naye pia tuna kesi hapo. Ushaona? Kwa hivyo hapa tunaanza kuhimiza sana. Na wao wenyewe pia wanapata hisia zao wenyewe pia wameanza kukomaa na hizi kwamba ukicheza, unapocheza lazima ushinde. Unaona kuna ile fighting ndani yao. Unaona, kwa hivyo wenyewe wanajisukuma, kando na sisi kuwasukuma, wenyewe pia wanajisukuma na kujipa motisha. Baadhi ya wachezaji hapa pia wana timu kule mitaani, wakitoka hapa jioni kwamba wanaongeza mazoezi kule. Kwa hivyo wanafanya kila jambo kujiboresha wachezaji.
Kule mitaani.
Naam.
Labda baadhi tu wachezaji wazuri kwenye hii kikosi ni kama ya nani? Labda kama unataja tu wawili.
Angalia aliye na mpira huyu almaarufu Rooney, kijana mdogo miaka 10. Mitaa yake Umoja. Tumekuwa naye sasa anamaliza mwaka wa kwanza na nusu hivi na anamaliza hapa.
Mwaka kwanza na nusu.
Mmoja wapo wachezaji ambao wameonyesha improvement kubwa sana kwa sababu ya kuweza kupata mazingira kama haya. Maanake ukipata mitaani wakati mwingi Viwanja si vizuri, viwanja havipo kwanza.
Viwanja vya mchanga nini?
Alafu mchanga kidogo, vumbi, interruption ni nyingi. Jambo lingine pia mipira sio mingi sana. Kwa hivyo mazoezi, mtafanya mazoezi ya mpira mmoja au mipira miwili.
Hawana poles za mazoezi.
Na mazoezi ni gani? 11 11 tucheze. Ushaona? Kwa hivyo hapa alikuja, alikuwa na hiyo potential mngeweza kuiona, lakini kuna mambo madogo madogo. Unaona kwamba hata kando na fitness, lakini kuna mambo madogo madogo, yani touch yako ya kwanza unapopata mpira unausimamisha ama unausongeza ile direction unataka kwenda.
Ile fitness tena.
Unaona mambo kama hayo polepole tuliweka ndani yake, na ukimtizama saa hii huyu kijana ngumu sana uamini ana miaka 10. Ngumu sana maanake movement yake nzuri, akili yake, thinking yake, decision making yake kufikia sasa matata. Ushaona mmoja wapo tu wachezaji bora ambao tuko nao. Kisha tuna mmoja pale Sich, yule mdogo ana socks ya black, yule mfupi huyu hapa na blue hapa, mzuri sana pia tumekuwa naye miaka 3 sasa.
Huyu hapa.
Yeye naye ako miaka 9. Ako miaka 9, mtaa wake Huruma. Mchezaji mzuri, mzuri kweli, midfielder. Huyu ametoka kwa familia ya wachezaji pia. Wachezaji hawakucheza kwa timu ya taifa, lakini kule mitaani tulipokuwa tukikua sasa kisoka, unaweza muona touch yake safi sana. Tulikuwa kisoka, wale wajomba zake tulikuwa tunacheza nao umri mmoja, wakati mmoja, na walikuwa wachezaji wazuri sana.
Kweli.
Mmoja alicheza Prime Bank, mwingine Intercontinental kule Maisa pia wamecheza sana kabla hawajawacha na kuingia kwa mambo mengine ya kikazi na kifamilia. Baadhi tu wachezaji ambao kusema ukweli tumewaona tangia umri mdogo ule au miaka 6, miaka 7 mpaka sasa wanaingia miaka 9, miaka 12. Mzee unafurahia, unajivunia.
Sepe, labda hadi kufikia sasa hivi wajivunia nini na hii timu yako?
Hapa mojawapo jambo la najivunia nilivyokuambia kwamba tunapata wachezaji ambao wamepata scholarships kwa shule za upili. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna wachezaji ambao kokote ambako wamekwenda wameweza kutuwakilisha vizuri, wameonyesha nidhamu nzuri. Kuna wachezaji ile timu ya Southampton ile ya Kenya iliyokusanywa vijana kadhaa, kuna wachezaji ambao walitoka hapo walifika mpaka the last five. Ushaona, kwa kikosi kikubwa kile wachezaji 5 wa mwisho, bado tuna wachezaji watatu hapa ambao walikuwa pale. Ushaona, lakini bahati mbaya nafasi ni chache na wachezaji ni wengi, kwa hivyo hawakuweza kumake kile kikosi. Lakini ni baadhi ya mambo tu ambayo unajivunia. Baadhi ya wachezaji ambao wametoka hapo wakiingia shule za upili, kando na scholarships popote waliko, wakina Isaac, wakina Kuero, wachezaji ambao wanapocheza sasa hivi wanatajika. Unaona, yani ukisimama pale nje unaweza ukasimama ukasema yule ni mchezaji mzuri. Yako kidato cha kwanza cha pili, lakini unasema yule mchezaji mzuri. Na ni wachezaji ambao tumewalea kutoka hapa miaka 2, miaka 3. Najivunia sana. Jambo lingine najivunia ni kwamba unapata kwamba wachezaji wengi wakija na umri mdogo huwa na ubinafsi sana. Unaona? Hawajatengeza urafiki vizuri, social life yao sio nzuri sana. Lakini unaangalia baada ya mwaka mmoja, miaka 2, mtoto anakuja kuwa na nidhamu nzuri. Ataingia, atawasalamia. Tumekuwa nawe pale. Mbona wachezaji wakija tunamkuana. Unaona, atakuja atakuwa mkuu. Wewe kama mkubwa wake atakuonesha heshima. Ikiwa ameketi kwenye kiti na umekuja mgeni atakuachia kiti. Unajua mambo, maadili na tabia ndogo ndogo nzuri ambazo tunasema kwamba ikiwa hautakuwa mchezaji wa kulipwa ama mchezaji wa kutajika nchini Kenya, ukuwe mwananchi mzuri, uwe mtu mzuri. Yani ndani yako una utu. Ushaona, sio mchezaji peke yake. Manake hata bara Europa wanasema kwamba sio wote wana make zile rank kubwa kama kina Ronaldo na kina Messi. Sio wote ulipo ile hela kubwa. Ushaona?
Kweli kweli.
Kwa hivyo iwapo hautafika pale, tunataka utoke hapa umepata values nzuri sana. Popote kwa society unapoingia una nidhamu. Tunapokuja kama kazi inaanza saa 3, umeingia kazini saa 2. Ikiwa kuna deadlines umezimeet. Haukuji hapa umechelewa, haukuji uko mlevi, hauoneshi ukosefu wa nidhamu au heshima kwa wale waliokuajiri ama wakubwa wako ama hata wadogo wako. Ushaona? Kwa hivyo jambo ambalo najivunia ni kwamba naona watoto vijana wakija baada ya mwaka mmoja, miaka 2, wamekuwa watu wenye nidhamu na heshima, watu ambapo wanakubalika kokote kwenye jamii wanakokwenda.
Naam, Simon Sepe Mlama, shukran sana. Sitaongeza mengi maanake lengo kuu si kujaribu kukuza tu talanta za vijana, bali ni kujaribu kuhakikisha kwamba wachezaji hawa hata ijapokuwa hawatapata nafasi labda kuchezea timu mahiri humu nchini kama vile Gor Mahia, AFC Leopards, Mathare ama timu za kimataifa, hapa nazungumzia ligi ya Uingereza, Chelsea, Manchester United, Southampton, Tottenham, wakuwe ni wananchi wazuri wenye maadili mema.
Naam. Ndio. Kabisa.
Na shukrani sana kwa muda wako Simon Sepe Mlama. Naam, bila shaka amekuwa ni mchezaji mkongwe na vile vile sasa anajihusisha na masala ya ukufunzi na vile vile ni mchanganuzi wa masala ya soka, soka ya humu nchini na soka ya kimataifa, Simon Sepe Mlama ambaye ameweza kutusimulia tu mambo ambayo yanafanyika katika uwanja huu hapa katika mtaa wa Parklands, sasa katika mkahawa huu wa Goan Gymkhana, na imekuwa ni kuangazia timu mtaani, nami nahodha wako Mohamed Sam Obura. Na iwapo ungependa tuweze kuangazia ama tuweze kuja kutembelea timu yako ama shirika lako, basi uweze kutumia arafa fupi katika nambari ambayo ipo chini ya runinga yako, ama utufuate katika mitandao za kijamii Facebook Horizon TV, ama katika ukurasa wetu wa michezo Sanchari ya Michezo.